Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfa liman arada an yadhakkara au arada shukura. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ta'ala amma yaqulu adh-dhalimun 'uluwan kabira. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu ba'athahu bayna yaday as-sa'ah bashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathiran. Wa ba'd. Walillahi alhamdu, ni neema kukutana tena na ni mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anafaa ashukuriwe juu ya jambo hili. Tumekutana tena katika kipindi muhimu sana juu ya kuelezea umuhimu wa wakati katika Uislamu. Ayuha nnasu ittaqullaha. Awalan, mcheni Allah enyi watu. Wa'lamu, na tambueni, anna alwaqta alladhi ta'ishunahu fi hadhihi dunya, tambueni kuwa wakati ambao au wakati ambao mnauishi wakati huo katika hii dunia, la yuqaddaru bil athman, haukadiriwi kwa thamani yoyote ile, mahma kana. Kwa hiyo fahfadhuhu, muhifadhi wakati, fima yanfa'ukum fi dunyakum wa akhiratikum, katika yale ambayo yatakayowafaa katika dunia yenu na akhira yenu. Wala tudayi'uhu billahwi wallaibi walghafla, msiupoteze wakati kwa pumbao na mchezo na kughafilika. Fatakhsiru dunya wal akhira, mkakhasirika mkapata khasara duniani na akhira. Fahadha al-umr, umri huu alladhi taishuhu ayuha al-abd, umri ambao wewe unauishi ewe mja, huwa mazraatuk, tambua kuwa ndiyo shamba lako, ndiyo konde lako. Allati tajni thimaraha, ni shamba ambalo utavuna, utachuma matunda yake, fi dari al-akhirah, katika nyumba ya akhira. Sasa fa in zara'tahu bi khairin wa amalin, ukilima kwa kheri na matendo mazuri, janaita saadata wal falah, hakika utavuna maisha yenye furaha na utavuna kufaulu. Na kama haukuvuna kwa kheri ukavuna kwa maasi, sasa kinyume chake. Lakini kama utavuna kwa kheri na matendo mazuri, wakati wako mzima wewe unashughulishwa kufanya matendo mazuri, sawa sawa upo nyumbani, upo nje ya msikiti, uko ndani ya msikiti, wewe ni amalun salih tu, basi janaita saadata wal falah, utavuna furaha na utavuna kufaulu. Wa kunta maa alladhina yunaduna alaihim fi dari albaqiya, utakuwa pamoja na wale ambao watakaoitwa siku ya Kiyama. Fi dari albaqiya, hapa ni siku ya Kiyama, kuna watu wataitwa na watatangaziwa tangazo lifuatalo. Rejea katika Suratul Haqa, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kule, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kuume, fayaqulu haumuqra'u kitabia, someni kitabu changu, someni daftari langu, inni dhanantu anni mulaqin hisabia, mimi nilikuwa nina yakini nitakutana na hisabu yangu. Fahuwa fi ishatin radiya, mtu huyu atakuwa katika maisha yenye kuridhiwa, maisha yenye kuridhiwa, yenye kupendwa na kila mtu, na Allah mwenyewe ameyapenda. Fi ishatin radiya, fi jannatin aliya, katika pepo za juu, qutufuha daniya, atachuma matunda yake yapo karibu, atachuma hali ya kuwa matunda yako karibu. Alafu Allah atatoa tangazo, atasema kulu washrabu hanian bima aslaftum fil ayami alkhaliya. Kulu, Wa kunta ma'a alladhina yunaduna alayhim fi dari albaqiya, kulu, kuleni, tangazo hilo, washrabu, na kunyweni, hanian, bila papala, bila kuwa na papala pupa, hanian, watulivu kwenu, watulivu, msiwe na papala, hanian. Kwa nini mnakula mnakunywa? Bima aslaftum, kwa kutumia wakati vizuri, kwa yale mlioyafanya fil ayami alkhaliya, katika masiku, katika nyakati au katika zama ambazo za duniani kule, wewe umelima vizuri. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, ndugu yangu wewe unanisikiliza, unanifuatilia kwa ukaribu kabisa, ili wakati uwe na thamani kwako, wakati uwe ni waheri kwako, wakati uwe mwenye manufaa kwako, lazima uthamini, usicheze makida makida, usiwepo tu aido kama vile lugha zinavyosemwa, hasa mwezi wa Ramadhani unapoingia, maneno mengi kwa Waislamu yanasemwa ya kusikitika kabisa, ya kusikitisha. Utasikia Muislamu anacheza bao anasema anapoteza wakati. Muislamu anacheza karata anasema anapoteza wakati. Muislamu anacheza mpira anasema anapoteza wakati. Anatembea kutoka wapi maili kadhaa mpaka maili kadhaa anasema anapoteza wakati na kazi ya swaumu. Hakika utajuta, utasikitika. Maeneo ambapo hayafai wewe kusikitika tena, majuto ni mjukuu yatakuwa siku hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hebu tuingie au uingie katika watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala atanadi kwa sauti, bisautin alin, kwa sauti ya juu kabisa, kulu, kuleni, washrabu, na kunyweni, hanian, kwa utulivu bila papara, bima aslaftum fil ayami alkhaliya, kwa kile mlichokifanya katika siku, katika nyakati mzilizopita. Umethamini wakati wako, kama Qur'ani umesoma, umefanya dhikri sana, umesali sana, umemswalia Mtume sana sallallahu alaihi wasallam, kila kheri wewe umefanya. Mazraa yako kweli, wakati wako ilikuwa kweli ni shamba lako na ukapatia faida. Sehemu ya pili, wa in dayatahu fil ghafalat, ukapoteza muda wako katika kugafilika tu. Unasikia hayya ala salah, uende kusali, hayya ala alfalah, uache kile ambacho kinachokushughulisha kwenda kusali. Wazara'tahu bil maasi, wakati wako ukalima na ukavuna maasia. Allah tulinde na maasia. Wal mukhalafati, na ukafanya mikhalafa ya kila aina wewe, kila baya, kila ovu la kila aina umelifanya. Nadimta, utajuta hakika ndugu yangu katika imani. Yauma la tanfa'u nadama, utajuta katika siku ambazo nadama, masikitiko hayafai tena siku hiyo. Kusema lao ningelijua hakufai. Kusema lao ningeshikamana na fulani, lao ningefungamana na fulani, ningefanya hukuwa ni sahibu wangu huyu, rafiki yangu wa karibu, siku hiyo nafasi haitopatikana tena, na majuto kama hayo hayatosikilizwa. Watamannaita rujua ila dunya, na utatamani kurudi duniani, kama yule mtu ambaye atakayetamani ujana baada ashafikwa na uzee, na katika ujana wake hakufanya jambo lolote, kafanya tu mambo ya ovyo ovyo, atasikitika. Ndipo mshairi akasema, laitu wa hal yanfa'u laitu shay'an, laitun wa hal yanfa'u laitu shay'an, laita shababa bu'a fashtaraitu. Atatamani ujana kama ungelikuwa unauzwa dukani au supermarket, aende akaununue, lakini hasha wakalla, jambo hilo halitowezekana tena. Ujana urudi baada ya kuwa ushakuwa na mvi, ujana uwezi ukarudi. Kwa hiyo huyu ambaye aliocheza makida makida katika hii dunia, aliyofanya ovyo wakati hakuuthamini, akaona ni jambo tu la kawaida, asubuhi inapoingia, jioni inapoingia, usiku unapoingia, anaona ni jambo tu la kawaida kwake, si ibra, si mazingatio. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan, kupishana huku Liman arada an yadhakkar, khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Wewe usikitike, asubuhi imekupita hujasali sala ya jamaa, asubuhi imekupita hujasoma Qur'an, asubuhi haijakupita hujatazama wagonjwa, asubuhi imekupita kadha. Usikitike juu ya hilo. Sio unaona ni jambo la kawaida tu, mchana umeingia nalo hujadiriki kile kitu ambacho kimekupita. Haujaswali tena jamaa, mchana umeingia, haujasali ya dhuhuri jamaa wala sala ya alasri jamaa. Ukapita usiku, ukapita mchana, ukaingia usiku, vile vile haukudiriki, haukuswali jamaa maghrib wala haukuswali al-isha maghrib. Kwako ukaona ni vitu vya kawaida tu, ni pumbao tu. Unatamani siku ipite lile jambo lako ambalo unataka kulifanya ukalifanya. Hakadha, wewe ndio maisha yako. Kwa hiyo fazara'ta al-maasiya, Allah tulinde na mambo, ukalima maasi wewe, wal mukhalafat, na mukhalafa mbalimbali. Kwa hiyo nadimta, utajuta, yauma la tanfa'u nadama, siku ambayo haitofaa tena masikitiko na majuto. Utasikitika tu, utaeleza tu, kama katika Suratul Haqq Allah alipoeleza, mtu tayari wakati wake hakuuthamini, akapewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, atasema ya laitani lam uta kitabia walam adri ma hisabia ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Allah atasema khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu. Huyo mtu atapewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, ataanza kusema laiti mikadha, laiti umauti ungelikuja, ufalme wangu haukuwa na chochote, ukubwa wangu haukuwa una maana lolote, cheo changu hakikuwa na thamani yoyote, mali yangu. Anasema, analalama pale, anasikitika na kujua, anapiga kelele tena kwa sauti ya masikitiko. Mwisho wake nini? Allah atasema khudhuhu, mchukueni huyu, mchukueni huyu, kisha mfungeni huyu, kisha mkamtose katika moto wa jahimu, kisha mumfunge minyororo dhiraa 70. Le innahu kana la yu'minu billahi alazim, hakuwa anaamini Allah huyu, wala yahuddu ala taami almiskin, wala hakuwa anaimiza, sikwambii kulisha, kuimiza maskini. Hasa seuse wale ambao wana mali alafu wakati wao haukutumia kuwalisha maskini wala wajane. Vipi wewe ukuimiza tu unaingia katika makosa ha? Fama balu ambao Allah amewapa uwezo alafu wakalisahau hilo ha? Kwa hiyo haya yote haya, watamannaita rujua ila dunia, yote haya ya kheri utatamani urudi duniani uje kuyafanya, uje kufanya yote haya. Lakini Allah dogo tutakuuliza katika suratu Fatir. Sikiliza, Allah anasema awalam nuammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wajaa an-nadhiru fadhuqu fama lidhalimina min nasir. Hebu angalia Allah alivyokuwa mkali wa maneno, lakini ukali huu wa maneno ni tadhkir, ni tadhkiratan kwetu, ni mauidha kwetu sisi, ni ukumbusho huu, ni tadhkirun lana wa mauidhatun lana, ni maonyo. Allah anasema awalam nuammirkum, wewe unaolalama, nyinyi mnaosema 1 2 3 hivi, hatukuwapeni umri nyinyi? Miongoni mwenu kuna watu walikaa miaka 70 na wengine mlikaa miaka 100. Awalam nuammirkum, kuna wengine nyumati zilizopita walikaa miaka 500, wengine miaka 1000, wengine miaka 600. Hebu angalia miaka hiyo. Awalam nuammirkum, hatukuwapeni umri nyinyi ma yatadhakkaru fihi, umri ambao ulikuwa unafaa mtu akumbuke, apate maonyo, apate mauidha. Man tadhakkar, yule ambaye alitumia umri wake kukumbuka. Bali Allah hakuwafisha tu, wajaakumun nadhir, akawajieni mwonyaji. Hapa an-nadhir wafasiri wamekwenda mbali sana. An-nadhiru uzee, an-nadhiru utu uzima, an-nadhiru ukubwa, an-nadhiru mvi, an-nadhiru wajumbe, an-nadhiru mauidha, kama hivi tunavyozungumza kwenye ma TV haya, tunazungumza kwenye misikiti, tunazungumza kwenye makongamano mbalimbali. Awalam nuammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wajaakum an-nadhir.
Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atatoa tangazo na kusema fadhuku, onjeni nyinyi adhabu, ingieni katika adhabu ili muionje. Fama lidhalimina min nasir. Madhalim hawana wasaidizi, hawana wenye kuwanusuru madhalim. Kwa hiyo tusiingie huku, na Allah atulinde kuingia katika taubikhati hizi, makemeo haya na takriati hizi, tusiingie. Allah atuepushe. Ndio maana tunakumbushana katika hili. Kwa hiyo chukua ukumbusho huu kwa wakati una thamani kubwa. Tusicheze makida makida katika hii dunia tukaona pumbao tu. Wewe pengine labda una timu yako itacheza kesho kutwa, una lolote, unasubiri siku ya timu yako kucheza, unasubiri jambo lako kalifanye, una thamani kabisa. Wakati unaudharau utaingia katika makemeo haya. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wajaakum an-nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimina min nasir. Hiyo ni sura Fatir. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, tambueni, saha an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kumepatikana usahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, muallimul umma, bashirul umma, nadhirul umma, Mtume sallallahu alayhi wasallam, tabibul qulubi wal abdan, daktari huyu wa nyoyo na mili. Mtume sallallahu alayhi wasallam muda wake wote miaka 23 ya kazi yake ya da'wa hakuacha kutueleza alkhairi na hakutuacha kututahadharisha na mambo mabaya maovu ya ovyo yasiokuwa na maana. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakulala tu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam tunasoma katika hadithi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa sio mtu wa kulala tu, japokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam Allah amemsamehe makosa yake aliyoyafanya na yale atakayeyafanya Allah amemsamehe, lakini hakukaa tu, alitumia wakati wake, alikuwa akisimama mpaka yatafattar qadamahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka miguu yake inavia maji, inavia damu, anasimama mpaka anachoka. Mama yetu Aisha anasema, kwa nini unajiumiza wewe? Kwa nini unajisumbua? Wewe ushasamehewa wewe. Ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, Allah ameshakusamehe makosa yako wewe, yajayo na yaliyopita na yajayo Allah amekusamehe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia jambo dogo tu mama Aisha, afala akunu abdan shakura, utamani ya Aisha kuwa mimi ni mja mwenye kushukuru kwa tangazo hilo. Hivi hebu sema opportunity hii tungepata sisi, au gift hii tungepata sisi, zawadi hii tungepata sisi ya kusamehewa. Mimi tu ungepata tangazo la kusamehewa ingekuwaje? Nadhani ungekuwa umelala tu. Unapokea siku za nyuma wale wanafunzi walikuwa wanasoma katika miji ya Makkah al-Mukarrama. Mnafahamu Makka ukiswali ya dhuhuri moja una dhuhuri 100,000. Waliosoma Madinatul Munawwara ukiswali ya dhuhuri moja una dhuhuri 1000, subhi 1000. Ilipokelewa kuna baadhi ya wanafunzi walikuwa wakirudi wanakuambia, wewe nenda kaswali bwana, wewe utaswali ya dhuhuri ngapi unipate mimi? Na huyo hajatangaziwa adhuhuri yake kama imekubaliwa, asubuhi yake kama imekubaliwa, anafanya takaburi hiyo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyotumia wakati wake, anamwambia mama Aisha, afala akunu abdan shakura. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya dhikri zaidi ya mara 100. Mtume ana haja gani ya thawabu? Lakini afala akunu abdan shakura, anasema hivi asiwe mwenye kumshukuru Allah. Mtume anasoma Qur'an. Sisi hiyo Qur'an imekuwa ni kihamo majura. Mtu anaweza kukaa mwezi mzima kama si Ramadhani hawezi kuhitimisha Qur'an. Ikiwa Ramadhani tunahitimisha Qur'an, mpaka misafu misikitini inakuwa michache, inagombewa, ukichelewa tu misafu yote imeisha. Lakini siku za kawaida watu hawana habari na Qur'an. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, asikiliza anavyosema, anasema la tazulu qadama abdin yawma alqiyamati, hazitonyanyuka nyayo mbili za mja, bimaana hata kwenda mbele mja siku ya Kiyama, kwenda katika hatua nyingine. Siku ya Kiyama kuna hatua tofauti tofauti, kuna hatua tofauti tofauti tutapita. Utapita katika sirati, unakwenda katika mizani, utapita hivi, utaulizwa hivi kadha kadha. Sasa mja hato move kutoka nafasi kwenda katika nafasi nyingine, hata yusala an arba'i khisalin, mpaka aulizwe mambo manne. Mambo manne mimi na wewe unayenifuatilia katika kipindi hichi utaulizwa wewe.
Sikiliza mambo manne Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ametueleza katika hii hadithi. Anasema mtu ataulizwa an umrihi fima afnahu, an umrihi fima afnahu, umri wake ameuchakaza katika lipi? Umri ameuchakaza katika jambo lipi? Alikuwa ni mtu tu toka pale ambapo amepata akili mpaka anaingia kaburini, umri wake ameuchakaza katika jambo lipi? Katika qila waqal, katika kubishana tu Manchester na Chelsea, Manchester na Arsenal, ndio basi umri wake umekatika hapo. Utaulizwa swali hili, tutaulizwa, sio utaulizwa, tutaulizwa maswali haya tujibu, na sisi ndio tunatakiwa tujibu. Na man as-sail? As-sail huwa Allah. Man al-mas'ul? Ana wa ant, mimi na wewe tutaulizwa. Hilo swali la kwanza, tengeneza jibu lake. Wa an jismihi fima ablahu, na mwili wake ameuchakaza katika jambo lipi? Kachakaa katika lipi? Fi khairin wa baraka, fi amalin salihin, ha? Katika kusomesha amechakaza, katika kucheza mpira amechakaza umri wake, katika ulevi amechakaza umri wake, katika jambo lipi? Kwa hiyo swali utaulizwa, tutaulizwa maswali haya, utatakiwa wewe na mimi tujibu. Wa an jismihi fima ablahu, utaulizwa. Jambo lingine la tatu, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, mali yake ameichuma kutoka wapi na ameitumia mali yake kutoka wapi? Umeichuma kutoka wapi na wapi umeitumia mali? Swali utaulizwa hilo, tengeneza jibu wewe mfanyabiashara, wewe tajiri. Wa an ilmihi ma amila bihi, na ilmu yake, elimu yake ameifanyia kitu gani? Ameivalia joho, amevalia kilemba, amejifakharisha kwa wajinga na kuwaona hawana lolote chochote, au ameifanyia kazi? Alam, amefundisha, amefanya mihadhara, amefanya darsa. Kwa hiyo mtu ataulizwa mambo hayo. Isa ibn Maryam alayhi salam ana concept, ana maneno anayasema, ana kanuni hizi anasema tuzizingatie. Yaqul, anasema Isa alayhi salam, inna al-laila wan-nahara, hakika usiku na mchana, khazanatani, ni store mbili, ni store mbili. Fandhuru madha tadauna fihima, tazameni, chunguzeni, mtaweka nini katika store hizo. Kwa hiyo usiku na mchana usipite tu, ni store, weka matendo humo. Na usiku vile vile ni store, weka matendo humo, usiache tu kumepita hivi hivi. Kwa hiyo zingatia ndugu yangu katika imani, zingatia ndugu yangu katika imani maneno haya ya kuthamini wakati. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakikatan ametueleza, na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wake ametueleza mambo mengi sana. Alaina, kwetu sasa tuthamini wakati, hasa Muislamu thamini wakati ili uipate kheri katika dunia yako na uipate kheri katika akhira yako. Wabillahi tawfiq. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.